Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Ziko back to back, na ukiangalia kikosi changu kama nilivyokuwa nawaambia siku zote, sio kauka mkuvae. Kwa kweli ni jambo la heri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kikosi kimemaliza game salama pasipokuwa na majeruhi ya aina yote. Tumeambulia alama tatu sahihi pasi na shaka aina yote kakaangu.
Mchezo wenyewe mnyama Simba baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa amerudi kwenye ligi, umemwonaje leo mnyama?
Kama kawaida, unajua kwenye ligi Fadlu David Guardiola mwembamba ana staili yake ya uchezaji, anacheza kikafukafu ligi ya Afrika kizaidi zaidi, na kwenye ligi yetu anacheza kimpira wa kiligiligi. Leo tumeuona mpira wetu kama kawaida yetu, na kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, nimeona kabisa, unajua ligi ishakuwa tight, ishakuwa ngumu. Kwa hiyo na ukiangalia mazingira ya timu tunazocheza nazo nao vile vile zingine zinataka zije zifikie kwetu, lakini kwa kudra zake Mwenyezi Mungu tumepata matokeo sahihi. Nimefarijika, nimeona ligi imekuwa tafu, na kama hivi slogan yetu ya ubaya ubwela, namshukuru sana Mwenyezi Mungu inazidi kujidhihirisha kaka.
Ukiwa na Ateba.
Ateba Mbida, Ateba Mbida kama ulivyomuona kiwango chake ndo kama unavyoona kadi siku inavyokwenda, aliyekula amekula. Target tumemleta ale aje kutufungia magoli, na kweli anatufungia magoli, tunaona naendelea kufarijika.
Ulizungumza kuhusiana na utofauti wa Ateba pamoja na Mukwala na ukasema Mukwala anachomzidi Ateba ni mikimbio yake. Kwenye hili ambalo leo limetokea hapa, idadi ya mabao 5 mpaka hivi sasa ligi kuu soka Tanzania bara, tafsiri yake ni nini? Mwalimu anamwamini kuanza naye kwenye kikosi kuliko ni Dese Mukwala.
Anaona kabisa Fadlu David Guardiola mwembamba ashaanza tayari kumwamini ile sasa, na mwalimu anapokupanga anachotakiwa ufanye yale majukumu aliyokuagiza. Naona kabisa Ateba Mbida anafanya yale majukumu mwalimu anamwagiza, na mwalimu wetu target ni kuendelea kukaa pale juu kileleni, na ndio hicho anachokifanya. Na ukiangalia kama Fadlu David Guardiola mwembamba, yeye ni kocha wetu mpya, ujio wake na asilimia kubwa sana wachezaji wetu ni wapya, na hicho anachokifanya kwake ni faraja mpaka kwa sisi wana Simba vile vile ni faraja juu ya faraja kaka.
Wanasema Ateba anafunga bila hata maombi.
Ndio football jinsi ilivyo, na wewe
Bado kufunga mpaka waombewe.
ujue huwezi kuishi bila maombi, sababu lazima mtu mtangulize Mungu. Lakini sasa kuna wengine wanakuwa wanaombewa zaidi, wengine wanaombewa zaidi, sababu kama mimi mwenyewe najiombea mwenyewe na Mungu ananisaidia kwa yale ambayo nayaamini, lakini kuna wengine wanaombewa na watu zaidi, mradi nao wafanikiwe. Sasa hapo ndio tofauti, kuna ile kujiombea mwenyewe na kuombewa na watu zaidi, ndio hicho kilichokuwepo, labda ndio tofauti, ndio hiyo kaka.
Kwa Kelvin Kijili, nini ambacho unaona kinapungua kwa upande wake?
Au upande wake ni mwalimu tu mwenyewe kumwamini, kwa sababu Kijili ni bado mchezaji kwenye timu yetu ya Simba Sports, bado ni mgeni na hana muda mrefu kivile, tofauti na Shomari Kapombe, Shomi Zewei namba 2, Shomari Kapombe yuko naye siku nyingi sana. Kijili sasa ili aje ampapatue pale Shomari Kapombe inabidi afanye kazi ya ziada, ndio hicho tulichokiona. Lakini ukimwangalia ana kasi na umri wenyewe vile ni rafiki kwa miaka hii sasa hivi ya soka.
Wapinzani wanasema Simba itakata moto, lakini nyinyi mnaendelea kusonga tu. Kila ikipita mechi moja wanasema Simba acheze vizuri bwana, lakini nyinyi mnaendelea kusonga tu.
Target ni alama tatu, na mara nyingi sidhani kama atatokea mpinzani. Ushasema tayari mpinzani, sidhani kama atatokea mpinzani sisi atufagilie Simba Sports.
Hawakubali.
Hiyo itakuwa ngumu, na ndio maana wanashindwa kuelewa wenyewe na waamini macho yao na hichi tunachokifanya sisi.
Bwana.
Na kama juzi ulivyosikia Masina Mungu baada ya kujadili shughuli yao wamejadili shughuli yetu sisi na Waarabu.
Mmeng'oa viti.
Wao sio wana urafiki na Waarabu, walianza na Waarabu wa Chamazi wakawapa starehe, wakaja na Waarabu wa Sudani wakawapa starehe, wakaja Waarabu wa Tabora wakawapa starehe. Sasa unapomwonea Mwarabu kama vile wao lazima waume, kwa sababu wana mapenzi ya dhati na Waarabu kaka.
Tabora na wenyewe ni Waarabu pia.
Wanalalamika kocha wenu kuwa na kila siku, baada ya kwamba hawapendezewi na mwenendo wa Fadlu wa kuwa hana
Ndivyo ilivyo timu yetu, kama narudia tena kusema timu yetu sio kauka mkuvae. Yoyote anayepangwa kazi yake kubwa yeye mwalimu, ninachokielewa mimi, akifika pale kwenye mazoezi anampa jezi Kamara, wengine wote kazi yake anarusha jezi, anadaka basi anakuja kwenye mfumo, ndio maisha yanakuwa yanaendelea. Ukilalamika sisi haituhusu hata kidogo. Target yetu sisi ni alama tatu, na kweli Mwenyezi Mungu anatujalia, ndio hichi kama unachokiona kaka yangu mzuri.
Kuhusiana na Kuvunja viti, kuna neno lolote kwa wanasimba wenzako kwa si na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu ni uwanja wa Tanzania?
Kila mtu na jinsi alivyopokea yale, nafikiri wote tulikuwa pale uwanjani. Wale jamaa ni wageni, walianza wao, nafikiri mashabiki wao kuwarushia mashabiki wenzetu, na kama ulivyoona baadhi ya mashabiki wenzetu wengine walishindwa kuvumilia. Na kwa sisi tunaosoma soma vitabu, nafikiri narudia tena kusema hata Jesus alikuwa na wanafunzi wake wale kati kwenye Pasaka, kati anataka ataitiwe tu, kuna mmoja akatoa kisu akamkata shikio yule jamaa mmoja. Jesus akamwambia unafanya nini? Akalizuia lile shikio likakaa limekaa sawa sawa. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na paniki yake na jazba yake. Kwa mimi kama mimi ile siku naye nikiona staili kama ile pale, kinachotakiwa siku nyingine tukiona wapinzani wanafanya vitu kama vile, sisi kazi yetu ni kushangilia tu mwanzo mwisho. Hiyo ndio slogan yetu ya Simba Sports, kushangilia mwanzo mwisho. Hata kafu ile nafasi yetu kutupa nafasi ya kwamba sisi ndio mashabiki bora barani Afrika iendelee kuwepo pale pale. Pamoja pamoja, tusisahau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Ilikuwa ni tamu, ilikuwa ni nzuri, lakini kuna vitu vingi vya kurekebisha nimeviona leo pia. Hasa kwenye offensive phase na magana ambavyo tunalishambulia lango, kuna vitu vingi vya kurekebisha, lakini kingine cha kuzingatia ni namna ambavyo tuna defense box letu la upinzani, box letu kwa ajili ya opponent anakuja kushambulia. Hivyo ndio vitu vingi vya kuweza kuvizungumzia. Offensive maana yake tukishambulia kwenye defensive, kwenye transition defense to attacking, kuna